Msafara wa kampeni za Kenya Kwanza ulianza katika kaunti ya Vihiga ukiongozwa na Naibu Rais William Ruto.
Hebu nione wana wanasema tutembee pamoja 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 pamoja.
Hapa katika uwanja wa Kidundu, naibu rais na wandani wake wameahidi kupunguza bei ya mafuta na kupambana na njaa.
Bei ya chakula imeharibika. Unga ni shilingi ngapi? Eh? Na sukari kilo moja 150.
I want to tell our competitors, you destroyed the Big Four plan. You destroyed people's businesses. You have destroyed Keroche industry.
Kisha msafara uliendelea mjini Mumias, kaunti ya Kakamega.
Tusimupe nafasi huyu jirani yetu mkorofi ambaye ametucheka, ametudharau, ametutusi, hana heshima, hana shukurani.
We have decided that we shall have 1,000 extra kilometers of new tarmac in Western Kenya, and we have signed a coalition document.
Katika uwanja wa Sirisia katika kaunti ya Bungoma, naibu rais amesema watapunguza madeni yote ya kampuni ya sukari ya Mumias na kuwekeza shilingi bilioni 10 ili kufufua kampuni hiyo.
Serikali ya Kenya Kwanza sio ya kwamba tutaondoa madeni ya serikali peke yake, hapana. Hata ile madeni ya mabenki serikali ya Kenya italipa, ndio kampuni ya Mumias irudi iwe ya wananchi hapa.
Na kuhusu masaibu ya mgombea wa ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja,
Wamewachana na mimi, wameenda kusumbua kijana mdogo anaitwa Sakaja. Mimi nataka niwaambie watu wa Deep State na System, wachaneni na Sakaja, kujeni pambana na mimi.
Sema ni UDA, UDA, UDA.
Kwengineko, mgombea mwenza wa urais Rigathi Gachagua alikuwa katika eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu, akimpigia debe Ruto na kuwahimiza wananchi wajitokeze kwa wingi kupiga kura Agosti 9. Rigathi amesema kuwa iwapo wataingia serikalini watapunguza bei za bidhaa na vyakula ndani ya siku 100.
Tutakuwa na mambo ya NHIF, tutapindua policy hiyo. Wale ambaye wako na mshahara kubwa wanalipa pesa mingi, wale ambaye wako na mapato ya chini wanalipa pesa kidogo, na wale ambaye hawawezi kamwe kujilipia watalipiwa na serikali. Ndio ikifika Disemba mwaka huu, kila Mkenya akuwe na kadi ya NHIF, akiingia hospitalini anatibiwa bila kulipa chochote.
Hata hivyo, kwa siku ya pili mfululizo, William Kabogo wa chama cha Tujibebe na Moses Kuria wa chama cha Kazi hawakuonekana katika msafara wa Kenya Kwanza.
Wanini, wanini, niwe wanini.
Harriet Chimea, K24.